Seven, bombo kwa eight, nine. Sijaona tochi za kutosha bado.
Bana ni aje ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo5 TV, ikiwa ni siku nyingine tena nikiwa nakusogezea zile update kali za kiburudani. Mimi naitwa Abra 255 Brian Hilary, lakini pia shout sana kwa wote ambao wanafuatilia recap na Mando inaoruka Jumatatu, Jumatano na Ijumaa chini ya Mfalme Mwokozi Pablo Tomando Escobar Ali Juma. Kwa kupitisha tu ya kwamba kuanzia Jumamosi watu wengi walikuwa wako busy kufuatilia issue nzima ya utambulisho wa Simba, nikimaanisha wachezaji Simba Day, lakini pia kwa siku ya jana tuliweza kuona Yanga waliweza kufanya yao surprises zikiwa nyingi sana, ambapo tuliona official Harmonize akifanya yake. Kupitia ukurasa wa official Mwijaku ameweza kuandika maneno haya yafuatayo na nitakusomea ndugu mtazamaji. Rafiki wa kweli atakwambia ukweli zaidi, akamtaja hata Harmonize. Umepata platform kubwa sana siku ya Mwananchi na una hit song nyingi sana, ila show yako haujaipangilia kabisa. Kulikuwa hakuna coordination ya matukio yako, wapi useme na crowd yako na wapi uimbe na wapi ucheze na stage. Kiufupi hakuja kuwa na mpangilio. Una hit song kubwa sana Yanga, lakini haujautendea haki wimbo wa Yanga na hata hit song zako hukuziimba vile ninavyokujua mimi. Marioo alivyopanda mlileta kemisi nzuri na ukaanza kuimba na mkaanza kurudi kwenye line, but ghafla mzuka ukakutoa tena, mkaanza kukimbia uwanjani mkijua wote wawili hamna pumzi kama mimi, mkajikuta mnawalazimisha watu wainue mikono na mkijua wamechoka na heka heka za DJ LB. Harmonize pale ulipowainua mashabiki na kuwaelekeza kuwasha taa za simu zao, it was hug vibe, but mwisho ukawa huna maendelezo na ukajikuta unahitaja Bombo Clark. Nimechukia namna ulivyoingia, uliingia kinyonge sasa. Sijajua ulitaka kufanyaje, but ulipaswa kujua crown nzima ilikuwa inategemea wewe, inakutegemea wewe. Pale ulikuwa na mamlaka wewe na si mtu mwingine. Big Creative imewagusa watu wa hali ya chini na kuwafanya kuwa sehemu ya maisha yako. Hapa anamsifia Rayvanny sasa, but na wewe ukaingia mkumbo wa kukimbia uwanjani, ukajikita unatoka kwenye kuimba kabisa na ukaanza kukimbia. All in all, mmejitahidi but poor performance, hamkuwatendea haki vijana wenu walioujaza uwanja kwa jasho na damu juu yenu. Nimewahi kuambia kwamba mbwa mwitu mwindaji lazima awe na makovu ya kutosha, na ukiona mtu anajifanya klasi yake ya juu, wewe hamna shule. Mwijaku Maokoto.